Pale amepiga nyimbo gani? Wewe ukasema yes, Mwambino ukapiga hii nyimbo hapa, tumeenjoy. Ipi? Twende moja step by step. Tunaanza London.
Maitsonga nayo kina Komasava.
Komasava sio Bongo Flava.
Au umezungumza
Komasava, nisikize basi. Komasava sio Bongo Flava. Komasava sio nyimbo zetu. Komasava ni Kikabulu. Kwanza lazima ufahamu.
Kikaburu.
Yes, nyimbo za Kikabulu. Mwambino hit song gani ametuimbia pale London? Nyimbo zote ziimba pale, Patrol King iko nje, Tiwa Savage iko nje.
Ukacheza na kila watu.
Ino SD sijui iko Kongo. Ngoma inapigwa pale yope. Yope yope. Mamba anahangaika hivi.
Tetema tetema.
Tetema sio ya kwake, anapiga pale.
Asia msanii wake wa zamani.
Mbona ulimlipisha hela? Na sisi tukulipisha hela, nyimbo zetu kwa kimiliki zetu, si ndio?
Pia naye na haki.
Ana haki gani bana? Mbona apige nyimbo zetu sisi? Apige kwa ngwalu aone.
Nani?
Huyo Mwambino apige kwa ngwalu popote pale. Mbona apige nyimbo za mnazo shirika nazo? Apige bado aone. Apige kwa ngwalu aone.
Kama mtamfungia.
Sio kumfungia chake sasa ameshachukua. Na sisi tutakuja kuchukua chetu hapa hapo ulipopiga ngoma yetu. Au yeye alikaa nazo zile mali kwa sababu ya nini? Sasa nataka mzigo. Ndio tupate zile hatimiliki zetu, ndio? Sasa tumeshampa chake, si ndio 600. Sasa kwa nini wewe uko mbele tupigia si nyimbo yetu ya Kwangwalu? Ukirudi tu hapo tunaingia BASATA mahakamani dola.
Njoo.
Chako si tumekupa? Tuachie chetu. Wewe piga nyimbo za hao hao ambao wakifungua mlango wanarudi tena hapo hapo. Wakifungua mlango wanaenda tena hapo hapo. Sisi tumeshafungua, tumeshaondoka, utafunga mwenyewe.
Wakifungua mlango au kina nani wakifungua mlango?
Unajua. Sasa tena nyimbo ya nani? Si ya mwanangu mwenyewe Chui. Sasa kwa nini naye Chui anamwacha mamba anapiga piga ngoma zake mara kwa mara?
Chui anafungua mlango arudi ndani.
Nisikilize. Nisikilize. Matukio ambayo Mwambino anayaandaa Marekani. Sawa? Vimepitwa na wakati. Show wamepiga wengi, wanaotenda kina Star. Akina Star. Na wasanii wengine. Ndio wanaotenda kuna Nigeria, kwenye mitandao mikubwa mikubwa. Nyinyi mnaangalia Instagram tu hapa. Ding'ano kafanya nini? Huyu kafanya nini? Sisi tunaperuzi kwenye mitandao mikubwa duniani. Tumefollow huko. Kila kitu sisi tunasoma, unajua au hapa Kifaransa kuna mwanangu anajua Kifaransa bana, mimi Kifaransa sijui. Somea hapo. Kafanyaje? Au kama sielewi na short screen namtupia mwanangu yule nani Marekani, mwanangu hebu nidadambulie hapo Kiswahili afu nitumie DM.
Mkeka huo.
Kwa mkeka, kwa hiyo mimi nasoma pale.
Na
Sasa kama Kifaransa sijui kwa nini nijifanye najua Kifaransa. Kiingereza kenyewe kinanipiga piga dongo.
wanaangalia
Sawa. Andaa show wewe kama wewe Mapua na bosi wako muandae show tujue kabisa mmetoka na kijiji. Sisi tuko na jeti letu tunatamba huko, nyinyi mko Marekani huko, wanahangaika na sisi. Yaani kwenye mshono. Ushasoma? Kwa hatua aliyokuwa nayo Mwambino mpaka sasa hivi, bye. Muda wake umeshaisha. Haya mambo yatakuwa afanye miaka ile anachachuka moto. Sasa hivi anaiti song gani kumchezesha mtu Marekani? Wewe nijibu hapa. Hit song gani? Hit song gani ambayo Mwambino tukasema kabisa amedondoka nayo Uingereza? Tunaanza London. Hit song ipi?
kwa sasa hivi au mwaka jana?
Kwa hiyo show imepiga mwaka jana?
Mwaka huu.
Lini? Sijui tu. Ndio tunaanzia hapo. Ana uwezo mkubwa sana Harmonize kuandika nyimbo kama hizo. Sana. Na Biboy yuko ndani pale. La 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 la. Kimambo. Hao ndo watu wake ambao wakimwona mamba kavurugwa hata kumrudisha mtu, anawafuata watu. Yaani hao ndo wanamjulia vizuri kabisa. Mbona hiki kionjo hiki? Umekisikia kionjo? Mtandao mzima umechafuka huko. Subiri ngoma itoke. Na ndio maana nasemaje? Manyumbu wamerudi kimakundi makundi, sawa bana? Wengine wamebakia wanatia aibu huko. Mtu umeenda kupiga interview kwenye kituo kikubwa, unaongea lugha ambazo wala hazieleweki. Yaani mwandishi mwenyewe wewe hakuelewi unazungumza kitu gani. Alafu Baba Levo ndo anakuja kukusaidia. Pale mwanangu umeua. Pale mwanangu umeua. Umeua nini? Kwa hiyo Baba Levo mwenyewe Kiingereza kinamshindwa.
Mayai yamemwagika.
Yeye mwenyewe hajui kuongea Kiingereza. Unajuaje mayai ya mtu? Ushasoma? Diamond hataki kukuza Kiingereza chake. Ameshaona amemaliza. Ukitoka form 4 darasa 4 kila siku unaona mafanikio alikuwa nayo, basi mafanikio yale angeweka nguvu kubwa kwenye lugha, basi ibidi lugha inaijua vizuri sana.
Anaongea vitu vya hovyo pale. Unapata bahati ya kwenda kuna, alafu unachokiona hivi, nikuulize swali. Wewe umesema Davido anunua tuzo.
Kwa maana gani unasema hivyo?
Nimekiona kituzo kama simu kile
Kwa YouTube.
cha YouTube kile. Blaza, nisikilize. Tena mnisikilize vizuri nyinyi. Nisikilize. Msituandalie matukio. Usiandae tukio. Msiandae matukio. Imbeni nyimbo, nyimbo zitawafanya mpate hayo matukio yenu mnayotuandalia. Ushansoma? Umeshanielewa? Ni maana sio YouTube sio amempa tuzo sijui nini.
Ushakolewa.
Blaza. Blaza, kwa hiyo tuzo YouTube umekuwa ni Marekani. Nyinyi wenye mtandao YouTube kuna ya Tanzania, si ndio? Kuna YouTube ya Kenya, si ndio? YouTube ya Tanzania maana yake na ya Kenya ni vitu viwili tofauti. Au unaogopa? Kama sikosei, maana elimu yangu ndogo, kama sikosei, si ndio? Instagram ya hapa na Instagram ya Tanzania ni vitu viwili tofauti au kimoja?
Kwa Instagram sijajua, lakini kwa YouTube ina utofauti kidogo.
Sasa kama kuna YouTube kuna utofauti, kwa nini na Instagram ni tofauti? Labda mimi najua X peke yake.
Wamiliki sio tofauti.
Ndio X sawa. Watanisaidia mafans. Blaza, wasanii wetu wa Tanzania, andikeni nyimbo. Ikibidi tieni lugha. Mfano mzuri Harmonize tu amepiga ngoma na Abby Chams. Yuko wapi? Ngoma imeenda wapi?
BT.
Tungepata wasanii kama wale. Kuanzia ya mpaka huyu mpaka hawa mpaka hawa, ungekuwa kama hawa ungekuwaje? Harmonize anaongea Kiingereza lili. Katoka Chitoholi yule. Darasa 7 sijui darasa sijui form 1 sijui form 2 kaacha huko. Madrasa baba yake kaacha huko shule kaacha. Lakini ukimweka Harmonize hapo, ukimweka Diamond hapo, unaondoka na nani kwa Kiingereza kizuri? Harmonize anatafuna lugha. Kiingereza cha Harmonize kimekomaa. Kiingereza cha Mwambino dunduka, akija komaa vizuri. Yaani kama nazi kuna dunduka na mbata na nazi yenyewe. Anafanya interview nyingi sana nchi za nje Mwambino, ukisikiza interview zake ni vitu vile tofauti. Sio mimi. Yeye anazungumza kule. Sisi tunamsikiza tu. Sasa wewe mpaka Baba Levo, hey, mayai umetema mayai, umetema mayai. Wizkid akienda kupiga interview, umeona chawa anasema umetema mayai, umetema mayai, umetema mayai. Davido, Burna Boy. Harmonize mara ya mwisho kaenda nini kule hiyo ya Uingereza hiyo. Umeona ngazo tafuna pale?
Slangs.
Anatafuna tu. Anauliza kuhusu sala sijui nini. Sasa kipindi kile anauliza kuhusu sala. Akaja kuuliza kuhusu Kajala. Na Harmonize huyo sasa hivi utamweza? Kwa hiyo wasanii wetu English zao zero. Kiingereza cha Mwambino ndo anazidi kutudhalilisha.